Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine ambayo tunakutana mimi na wewe katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Nyundo ya Haswa. Kipindi cha Nyundo ya Haswa ni kipindi ambacho kinatukutanisha mimi na wewe kila siku ya Jumatano. Ni kwa muda mrefu kwa mwaka 2024 katikati, kutokana na mambo ya hapa na pale ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, tulisitisha kwa muda, lakini kwa sasa tunawahakikishia kipindi cha Nyundo ya Haswa kimerudi, na kipindi chetu cha kwanza cha mwaka huu 2025, kipindi hiki cha Nyundo ya Haswa tupo na mwenyekiti wa FAM katika wilaya Mafia. Atajitambulisha na atazungumza mengi kuhusiana na mpira wa miguu katika wilaya Mafia. Mwenyekiti, habari?
Salama, habari zako?
Salama, karibu sana katika Nyundo ya Haswa.
Asante sana.
Mwenyekiti, watazamaji tungependa wafahamu kwa ufupi mwenyekiti wa FAM ni nani ili tuzungumze mengine.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Halfani Abdalla Hilali. Ni mzaliwa wa kisiwa cha Mafia na mtaani wananijua kwa jina la Ngasa, na jina hili lilitokana na uwezo wa kusakata kabumbu. Kulikuwa na mchezaji anaitwa Halfani Ngasa, ndio huyu Mrisho Ngassa, baba mtu. Nikiwa na umri wa miaka 8, ule uwezo wangu wa kucheza mpira shuleni, basi waliniita jina la Ngasa. Kwa hiyo watu wengi wananijua kama Ngasa, lakini niliendelea kucheza mpira katika vilabu mbalimbali katika wilaya hii ya Mafia. Klabu yangu ya kwanza ambayo niliwahi kuchezea inaitwa Ja. Hili ni nickname lakini wanaita Mafia Shooting Star. Hii Mafia Shooting Star ilikuwa moja katika timu bora kabisa katika wilaya ya Mafia na mimi ndo nilikuwa team captain. Baada ya hapo vilabu vingine ambavyo niwahi kushiriki ni vilabu vya Big Town, kilabu cha Helasi ambayo ilikuwa klabu ya Muhindi akiitwa Bashari. Hii klabu ilifanya makubwa sana Mafia na nje ya Mafia, cheza Kibiti, cheza Kisarawe, ligi mbalimbali. Baada ya hapo niliamua kustaafu mpira kutokana na majukumu ya kifamilia, lakini bado nilikuwa nataka kutumikia mpira na napenda sana mpira, yaani mpira upo kwenye damu kabisa. Hivyo nikaamua kwenda kuchukua kozi ya ualimu wa mpira wa miguu. Kaenda Kibaha nikafanya kozi pale na kocha wangu ambaye mkufunzi aliye tuliofanya hiyo kozi wanaita preliminary football coaching course chini ya marehemu David Mwamaja ambaye ndo alikuwa mkufunzi. Tukafanya pale, nikarudi Mafia nikaanza kufundisha mpira wa miguu, lakini miaka 2 baadaye nilienda tena kufanya kozi nyingine ya intermediate football coaching kwa ngazi ya intermediate. Nikafanya tena pale, nikarudi tena Mafia nikaendelea kufundisha. Kwa nikawa nimefundisha timu mbalimbali ikiwemo timu ya Big Town, ikiwemo timu ya Mfuluni FC, Nyota Nyeusi ya Jimbo na timu zingine ndogo ndogo nyingi ambazo kimaendeleo nilifanikiwa kuzipandisha ligi daraja la tatu kutoka ligi daraja la nne. Baada ya hapo nikaamua tena kwenda darasani, nikaenda kusomea match commissioner uwanja wa Taifa pale ambao wanaita kwa Mkapa, na sasa ninavyoongea, kabla ya kuteuliwa mwenyekiti tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilikuwa mechi kamishna wa wilaya ya Mafia. Kazi yangu ni kusimamia mechi ama ligi zote ambazo zinachezwa wakati wa mchezo, kuandika ripoti, kuassess marefali, kuwakosoa ili mambo yaende vizuri. Lakini bado nikawa na lengo la kutumikia mpira wa Mafia, basi nikaona sehemu sahihi zaidi kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa wilaya ya Mafia. Ndipo nilipoamua kutangaza nia na kuchukua fomu, na kwa bahati nzuri tarehe hiyo 14 ya mwezi wa 12 mwaka jana nikachaguliwa rasmi kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira.
Hongera sana.
Asante.
Kwenye harakati zote hizo kwa michezo, kupandisha timu madaraja, kuzitoa zilikotoka chini, kuibua vipaji, kilichokuvutia zaidi, umeona nini kinakosekana katika usimamizi huu kwenye suala hili la mwenyekiti wa michezo, mpaka na wewe ukasema ngoja sasa nitoke huku kwenye kuwachezesha, lakini sasa niwe msimamizi kamili?
Vizuri.
Kwa kuwa nimeanzia chini na lengo langu ni kuinua mpira wa Mafia. Kama nilivyosema hapo awali, nilikuwa mchezaji, lakini baada majukumu kuwa mengi nikaamua kuwa mwalimu wa mpira. Lakini bado nikaona kuna mapungufu baadhi ya maeneo, nikaamua kuwa mechi commissioner. Lakini nikaona haitoshi. Nikagundua kwamba mpira wa Mafia sasa umekufa. Yaani umekufa kabisa. Vile vilabu ambavyo vilikuwa vinaleta upinzani mkubwa Mafia, vinaleta ushawishi, vimekufa kabisa. Lakini niligundua tatizo kubwa ni chama cha mpira wilaya Mafia, ndicho ambacho kilichosababisha mpira huu kufa. Ndugu mwandishi, nitakupa mfano mmoja. Wakati sisi tuko wadogo tunacheza mpira, nakumbuka kulikuwa na dabi hizi za Mafia kama zilivyo Simba na Yanga. Kwa mfano kuna timu moja inaitwa Benki. Benki ilikuwa ikitaka kucheza na timu moja inaitwa Vijana. Yaani wiki mbili kabla kunakuwa na mabendera barabarani, kunakuwa na tambo mbalimbali. Yaani watu wanatoka Jibondo, wanatoka Bweni, wanatoka Bwejuu, wanakuja hapa Kilindoni kwa ajili ya kushuhudia huo mtanange wa Benki na Vijana. Lakini kuondoka hiyo ilikuja bato nyingine ya Hellas na Ja. Kwa hiyo kulikuwa na hamasa ya mpira, watu walikuwa wanapenda mpira kweli kweli.
Hata Bweni nakumbuka kwenye utoto wangu kulikuwa na mapweza na layani.
Kabisa kabisa, Nazifahamu vizuri sana.
Ilikuwa ni hatari. Mnakula wali wa kutosha sana.
Nazifahamu vizuri. Ni kweli. Kwa hiyo ile hamasa nikaiona imeisha. Baada ya kufanya utafiti wa kina nikagundua kwamba tatizo lipo kwenye chama cha mpira. Watu wanajitoa. Kwa mfano utakuta chama cha mpira chenyewe kimekaa, hakianzishi ligi mbalimbali, hakihamasishi, lakini unakuta wadau wapo. Kwa mfano Bweni ulikokutaja ndugu mwandishi, wanacheza ligi mara kwa mara, lakini mtu mmoja tu anaamua kukaa na kuanzisha ligi yake. Sasa ni kwa nini viongozi wa chama cha mpira hawasapoti? Basi sio Bweni tu, wahamasishe Jibondo kuwa na ligi, Bwejuu, Juani na kadhalika. Lakini cha kushangaza zaidi utakuta ligi daraja la 4, unakuta kuna vilabu vitatu vinne ndo vinacheza ligi daraja la 4, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Kwa mimi nikasema kwamba kwa kuwa mpira umekufa, ukocha kwangu hauna maana. Kwa kuwa mpira umekufa, kamishna kwangu haina maana. Hebu sasa niinue sasa mpira wa Mafia. Ndo nikagombea nafasi ya mwenyekiti na nina matarajio makubwa sana kurudisha mpira pale ulipotoka.
Kwa ufupi, kwenye matarajio yako utueleze mipango mikakati yako sasa. Tayari wameshakuchagua tarehe 14 Disemba 2024, matarajio yako kwenye kuwanyanyua?
Asante. Nina mambo mengi sana, mambo mengi ndugu mwandishi. Moja kati ya vitu ambavyo nimevigundua ni kwamba Mafia kuna vipaji vingi sana, na kama mikakati hii ingeanza kupangwa mapema na viongozi wetu waliotutangulia, siwasemi vibaya, no, wamefanya kwa sehemu yao, yale mazuri mimi nitayaboresha, pale walipokosea mimi nitarekebisha. Cha kwanza kabisa nimegundua kwamba vilabu wachezaji hawana elimu ya mpira, ingawa wanapenda, na wadau kwa ujumla. Kwa hiyo mimi moja nitashirikiana na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani Korefa, ambapo tutaleta kozi za walimu wa mpira wa miguu. Ndugu mwandishi, umehudhuria hizi mechi za Kipanga Cup mara kwa mara, utagundua pale kwenye benchi la ufundi watu wanaokaa pale si wataalamu wa mpira. Utakuta anamwambia kabisa mtu mlukie huyo, mkate mtama. Sasa hii sio professional ya mpira wa miguu. Sasa cha kwanza nitaleta kozi za waamuzi na nitaviamuru vilabu vyote vya Mafia kuleta watu wawili kila timu wasome mpira kwanza, wawe na makocha ili kuwe na nidhamu kwenye benchi la ufundi, lakini kuwe na nidhamu namna ya kufundisha mpira, kwa sababu vijana Mafia wengi mno. Sasa tukianzia chini kwenye soka la vijana, tukiwekeza kwa walimu walioingia darasani, basi hilo la kwanza mpira utarudi katika nidhamu yake. Hilo namba moja. Lakini ndugu mwandishi, jambo lingine ni kuleta kozi za waamuzi. Mara kadhaa umesikia kelele za waamuzi Mafia, lakini kwa muda mchache ambao nilikuwa kama mechi kamishna, kelele kidogo zinapungua tofauti na hapo mwanzo. Tatizo nini? Tatizo Mafia waamuzi wachache sana.
Waamuzi ambao wanachezesha hizi ligi hawazidi 7 au 8. Sasa hii sio afya kwa mwamuzi. Mwamuzi anaweza akawa anajitahidi kutafsiri sheria vizuri 17, lakini akawa na fatigue ya misuli. Mfano, anaweza mwamuzi akawa samani, mwamuzi anaweza akawa amechezesha mechi jana, amekimbia sana, lakini leo anahitajika tena kuchezesha. Hii ni hatari kwa afya ya mwamuzi. Kwa hiyo kuna uwezekano kiwango chake kikashuka kutokana na uchovu wa mwili wake. Kwa hiyo tuna waamuzi wachache Mafia. Nataka kuleta tena kozi za waamuzi Mafia kwa kushirikiana na Korefa kwa lengo la kupanua huu wigo wa kada hii ya waamuzi ili mwamuzi mmoja aweze kuchezesha kwa haki, apumzike, mechi nyingine aweze kuchezesha vizuri. Lakini sio hivyo tu, kuna makosa pia waamuzi wanafanya, lakini mwamuzi anafanya kosa unamfungia, alafu mechi inayokuja anachezesha nani? Hilo nalo ni tatizo. Hivi juzi juzi tu kulikuwa na mechi moja tukamfungia mwamuzi mmoja ambaye alifanya kituko kidogo. Alichezesha timu ikiwa moja na wachezaji watatu, nyingine na wachezaji 11. Hii haikubaliki kwenye mpira, na katika utawala wangu hili haliwezekani. Kwa mwamuzi huyo tayari tulishamfungia
Kwenye Kipanga Cup 11 kwa 3.
kwenye Kipanga Cup 11-3. Mechi ilikuwa jimbo kati ya Kobra ya Chuguruma na Taifa Jipya ya Kanga. Sasa vitu kama hivi vinakuwepo kwa sababu labda waamuzi wachache, nikifanya chochote siwezi kufanywa chochote, lakini hili sitakubali. Dhamira ni kuleta kozi hizo na kwa kushirikiana na Korefa kwa ajili ya kuongeza waamuzi. Tukiwa na waamuzi 20, 30, basi nafikiri hapo haki zitakuwa zinatendeka. Lakini kingine pia mimi na academy mimi na wenzangu wawili tumeanzisha academy inaitwa Shark Football Academy ambayo tunalea vijana pale chini ya umri wa miaka 17. Na kumbukumbu, ndugu mwandishi, ulishawahi kuhudhuria kwenye academy yetu. Ile lengo yake ni kupeleka wachezaji nje ya Mafia. Tunawatengeneza vijana wadogo tuwapeleke nje ya Mafia. Sasa kwa utaratibu ule ule, kwa sasa niko kama mwenyekiti wa FAM, nitaviagiza vilabu sasa. Kila klabu ya mpira lazima iwe na academy, I mean timu ndogo under 17 ambayo ikishirikiana na wale wa makocha ambao wamesomea wawili kwa kila klabu, nafikiri kuna kitu kitafanyika. Lakini pia Mafia kuna vilabu kama 100 hivi ambavyo vingine vimekufa, vimebaki majina, lakini vingine hatuwezi kusema vilabu, tunasema ni vikundi vya mpira. Tayari nimeshamwagiza katibu wangu Bwana Faki Mohamed Chabara aviandikie vilabu vyote ambavyo vimekufa, vilabu vyote ambavyo viko hai na vikundi vyote vya mpira wa miguu. Kwa vile ambavyo havijafanya uchaguzi, basi wafanye uchaguzi watuletee sisi FAM. Baada ya hapo tutapita kwa kila kijiji kuhamasisha vilabu vifufuke vile vilivyokufa. Kwa mfano timu ya Mapweza ya Bweni tayari ile imekufa, lakini bado tumeandikia barua wafanye uchaguzi tuifufue. Sisi tutafika Bweni, tutafika kila eneo, tutawahamasisha kwanza wasajili. Siku hizi mfumo wa kusajili umebadilika, tunasajili kidigitali. Ukiwa na simu yako smartphone au ukienda stationary unasajiliwa kwa ada ya 200,000. Kwa hiyo tunahamasisha pia vikundi vya mpira, vilabu vilivyokufa na vilabu vilivyokuwa hai vyote vifanye usajili ili tuwe na idadi kadhaa. Tanzania BMT wanataka kujua kwamba kila sehemu kuna vilabu vingapi, wajue Tanzania kuna vilabu vingapi. Kwa hiyo na sisi Mafia nikiwa kama mwenyekiti nitahakikisha vilabu hivi tunavitambua na vinafanya usajili ambao unahitajika. Tayari nikishakuwa na idadi ya vilabu, vilabu vile vitakuwa vinalipa ada, famu itakuwa inapata mapato. Lakini si hivyo tu. Kingine ni kutafuta wafadhili. Mafia tumekuwa na shida moja. Tuna uwezo wa kucheza ligi daraja la 4 tukapata mabingwa wale wanaotakiwa kwenda kucheza mkoani. Utakuta timu zinashindwa kusafiri. Na ndio maana mpaka leo Mafia hatuna hata timu ligi daraja la pili. Tunaishia ligi daraja la tatu tunarudi kwa sababu ya uhaba wa kifedha. Lakini katika utawala wangu Nitatafuta wahisani sehemu mbalimbali, wafadhili, nihakikishe kwamba vilabu vyote ambavyo vitatakiwa vikashiriki mashindano ya ligi daraja la tatu, ligi daraja la pili na kuendelea, basi vilabu hivyo vio vinakwenda tena kwa wakati. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nina mambo mengi sana ambayo wakati naingia madarakani nilinadi kwenye sera zangu, nina mambo 10 ya kufanya. Lakini si hivyo tu, hakuna kitu kizuri kwa sasa hivi ambacho kinalipa kwa mapema kama soka la wanawake.
Ni kweli.
Katika uongozi wangu tayari nina mwenyekiti wa mpira wa miguu wanawake, Mwajuma Mateo, anaishi katika kijiji cha Utende. Nitashirikiana naye pamoja na Korefa kuhakikisha Mafia tunakuwa na timu ya mpira wa miguu kwa wanawake, na nahakikishia pia ligi zitachezwa na tutatoa timu.
Umetisha sana. Mi namba 3. Mi namba 3.
Asante ndugu mwandishi. Kwa hiyo tutapeleka timu zitachezwa. Na la mwisho labda nataka kuchagua baadhi ya vijana, kuwapeleka katika akademi mbalimbali. Kama nilivyosema, kwa sasa Shark tuna vijana kama watatu hivi wako JKU ya Zanzibar. Kwa hiyo tatumia nafasi hiyo, nikiona katika zile under 17 za timu mbalimbali kuna huyu anaweza, huyu anaweza, nitawatafutia nafasi. Wataenda Coast Tanga, wataenda Azam, wataenda wapi, wende wakakuzwe vizuri kule, na hatimaye ndani ya utawala wangu, ndugu mwandishi, naahidi Mungu naomba nisimamie katika hili.
Amin.
Aidha kama hatujapata timu ligi daraja la pili, basi tutakuwa na wachezaji wanacheza ligi kuu.
Mashallah. Mitano tena. Na tukizungumza tunaona sasa hivi kwa upande wa michezo kama ulivyosema, Mafia kunaanza kuchangamka. Hata Miburani juzi tu wamemaliza ligi yao, Bweni ndo mara kwa mara, Baleni wamemaliza sio muda mrefu. Tunaona ligi hizi zinafanyika na sasa hivi tupo kwenye ligi ya Kipanga Cup, unahudhuria, unaona vipaji mbalimbali vinafanyika. Hamasa ipoje? Ukiachana kama ulivyosema mwanzo, uongozi wa FAM Mafia ulikuwa hauna nani kabisa ligi. Sasa kwa upande wako kuhamasisha hawa wengine, tuzungumze hawa namna ya kuzungumza, sio tu wale wenye vilabu au kwenye vijiji na vitongoji, hata watu binafsi. Tuseme leo Haswa TV unatuhamasisha tukaweka nani ligi ya wanawake ya Haswa TV, umejipangaje kwenye kuhamasisha hawa wengine, ukiachana na hawa wenye vilabu, ukiachana na hawa waheshimiwa kama Kipanga Cup tunaona mheshimiwa nani naibu waziri ameisimamia, mbunge wa Mafia. Tuzungumze na hawa wengine, tuna NMB, tuna CRDB, tuna mahoteli mbalimbali. Kuna uwezekano hoteli pia hapa tupo Secret wakaanza bonanza lao la ligi, vijana wakawa wanakuzwa zaidi.
Sawa, ni swali zuri ndugu mwandishi. Kuhamasisha huko kwa aina mbili. Kwanza nina kazi ya kuhamasisha wale wenye mpira wao, lakini la pili natakiwa nihamasishe wafadhili mbalimbali. Lakini jambo la kwanza nitahamasisha, kabla sijawafuata wafadhili, nitahamasisha wale wenye mpira wao. Watu ni wale wale, hatuwezi tukasema kwamba wamekufa. Ndio maana zamani kulikuwa na mpira sana, watu wanapenda, bado wapo wale wale, kina mzee Mtibwe Kanga wapo,
Wapo kabisa.
kila kijiji wale watu bado wapo. Jambo la kwanza nitaanza kuhamasisha wadau. Unahamasishaje? Unatakiwa ufanye vitu ambavyo vinawagusa. Kwa mfano, ukisema uweke ligi tu za vilabu, basi utawagusa watu wale wale wachache ambao wako kwenye mpira. Lakini tunaweza tukahamasisha kwa kuanzisha ligi tofauti tofauti. Kwa kuwa tuna lengo la kuhamasisha, basi tunaweza tukaweka ligi za vijiji. Kwa kama Kanga kuna klabu inaitwa Taifa Jipya, tunasema kikundi cha mpira ambacho wanajitafuta kwa klabu ya mpira Taifa Jipya. Wale viongozi wa Taifa Jipya utakuta ni wadogo wadogo wengi, lakini tunapokuja kucheza kijiji cha Kanga tutaanza kuwachukua sasa watu tofauti na wa Taifa Jipya. Wale wazee watakuja kukitetea kijiji. Inachezwa mechi kijiji cha Kanga na kijiji cha Bweni, utakuta wale kina mzee wa Bweni yule mwenye mapweza yake jina line Mzee Nditi, utasema hapana, leo nikatetee kijiji.
Mzee Nditi.
Lakini kuna mabonanza unaweza ukaweka waliooa na wasiooa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukichezesha bonanza tofauti tofauti, Inaleta ile ari ya kwanza, wale walioacha mpira wanasema hapana, hii mimi leo nitahudhuria. Kwa mfano, sidhani kama ulikuwepo ndugu mwandishi, tulianzisha bonanza moja siku ya Mafia Festival. Tulishirikiana na mkurugenzi mtendaji pamoja na mkuu wa wilaya, tukaweka mechi kati ya washabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Uliona nyomi ambayo ilishuka pale katika viwanja vyetu vya Dawendege.
Hatari sana. Ni hatari na nusu.
Unaweza ukafikiri labda hapa inacheza Yanga na Simba yenyewe. Sasa ukiweka mabonanza kama yale, utaanza kuwavuta wale ambao waliacha mpira wakarudi. Kwa hiyo na kazi hiyo ya kuhamasisha, nitaongea na wazee tufanye nini, nitachukua maoni. Nikishafanikiwa katika eneo hili la kuhamasisha wenye mpira wao, sasa nitakuja kuhamasisha katika makampuni mbalimbali, mahoteli na Mafia tuna utajiri wa mahoteli, makampuni. Hawa hawawezi kuja kama hawana watu. Ukimwita kwa mfano hapa tupo katika hii hoteli ya Seacliff, ukimwita kiongozi, hebu njoo leo uangalie mechi, akiona umati mkubwa yuko tayari naye kuwekeza. Ukiwaita NMB, CRDB na watu wengine, waambie hebu twende tuone, wakija wakiangalia umati mkubwa, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya biashara na biashara yao wanataka watu. Kwa hiyo nikifanikiwa kuhamasisha ili eneo la kwanza, eneo la pili itakuwa rahisi kwangu ndugu mwandishi.
Ni kweli. Na kwa upande wa wanawake umegusia hapa, tayari uko na mwenyekiti, lakini kwa upande wa vilabu tayari vipo ama ni tunasema ni tunaanza kufufua?
Ya, kwa vilabu hakuna vilabu vya mpira wa miguu wanawake, lakini malengo yangu ni kwanza tuanze katika shule. Kwanza katika shule, nasubiri shule zifunguliwe, nionane na mkurugenzi mtendaji mwenye shule zake na afisa utamaduni, afisa michezo, tukae nayo pamoja, tuanze ligi za shule, shule ya msingi na shule ya sekondari. Kwa hiyo tutaanza kuwa na timu za kishule na tutafanya ligi za kishule. Nafikiri baada ya mwaka mmoja miwili tayari tutakuwa tuna vilabu mpaka mtaani. Kwa hiyo tunataka tuanzie mashule.
Tusizungumze sana kwa kumalizia kipindi chetu, zungumza na watazamaji wetu wa Haswa TV kwa kumalizia, lolote ambalo naliona tumelisahau, basi naomba nilimalizie, uzungumze na wanamichezo wenzako.
Sawa, asante. Kwa kumalizia, mimi kwanza nikushukuru ndugu mwandishi kwa kufanya kipindi na mimi leo na kuwajulisha umma dhamira ya chama cha mpira wa miguu Mafia FAM 97. Nimeingia madarakani mwaka jana mwezi wa 12, lakini lengo langu ni kuinua mpira wa Mafia, Mafia isonge mbele, na hata chama cha mpira wa miguu Korefa mkoa wa Pwani nao wameipa jicho la pekee wilaya ya Mafia kuinua mpira. Kwa hiyo niwaombe wadau, wana michezo, wapenzi wa Haswa TV, naomba tushirikiane. Nitapita sehemu mbalimbali vijijini, msisite kunipa maoni yenu. Nitahitaji maoni yenu ili niyafanyie kazi. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naomba muwe na imani na mimi kwa sababu mimi ni mtu wa mpira na nimechagua watu wa mpira. Viongozi wangu wote ni watu wa mpira. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane. Najua matatizo yapo mengi. Najua FAM chama chenu cha mpira wa miguu kiko mbali sana na vilabu, lakini hiki kilichoingia madarakani kwa sasa tutakuwa karibu. Kama nilivyotangulia kusema, tutakuja si kwa ubaya, kwa kuchukua maoni. Lengo ni kujenga. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane.
Asante sana. Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, Nyundo ya Haswa inaishia hapa na mwenyekiti wa mpira wa miguu wilaya Mafia. Hatuna la ziada, endelea kuangalia YouTube channel yako ya Haswa TV, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe, lakini bila kusahau tunawashukuru sana wadhamini wetu Seacliff kwa kutupa eneo la kufanya kipindi chetu hiki kizuri na chenye kupendeza, bila kumsahau aliyekaa nyuma ya kamera director Dimazon Mwamba na nusu. Mtu mmoja ukiwa unahitaji picha za harusi, picha za birthday, picha za kila aina, mpaka picha mbao, anapiga picha nzuri na zenye kupendeza. Tunawakaribisha, karibuni sana, asante.